Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Faharimedia. Kwa wakati huu unakwenda kuzifahamu faida za kutumia mchaichai. Lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinazokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Ni wengi wanaotumia na kuufahamu mchaichai kama kiungo cha chakula jikoni na wengine hutumia kama dawa ya mbu. Lakini je, unafahamu kuwa majani haya yana faida kubwa kiafya? Zao la mchaichai limesheheni virutubisho mbalimbali na muhimu sana kwa afya ya binadamu kama vile vitamini A, vitamini B1, vitamini B2, vitamini B3, vitamini B5, vitamini B6, folate, vitamini C pamoja na madini ya potassium. Virutubisho hivyo vinavyopatikana katika mchaichai vina uwezo mkubwa wa kuondoa mrundikano wa mafuta mwilini ambao husababisha unene wa kupitiliza. Pia huondoa mrundikano wa mafuta katika mishipa ya damu, hivyo kuiruhusu damu kupita vizuri katika sehemu mbalimbali za mwili. Mafuta ya mchaichai hutumika katika viwanda vinavyotengeneza perfume na sabuni. Tafiti kadhaa zinaonyesha kuwa mchaichai una vichocheo muhimu vinavyoweza kupambana na athari kadha wa kadha tumboni, kwenye mkojo na hata kwenye vidonda. Watu wengine waamini kuwa mchaichai unaweza kutibu baadhi ya maradhi kama vile homa ya matumbo, matatizo ya ngozi, madhara yanayotokana na ulaji wa chakula chenye uchafu na pia utibu maradhi ya kichwa na hata misuli. Mchaichai pia unatajwa kuwa kinywaji kinachoweza kupunguza joto. Chai ya mchaichai inasaidia kupunguza joto kwa mgonjwa wa homa. Faida nyingine za mchaichai kiafya ni pamoja na: moja, kinga dhidi ya saratani. Tafiti mbalimbali zimeonyesha kuwa kwenye kila gramu 100 ya mchaichai kuna viondosha sumu ambavyo vina uwezo wa kulinda mwili dhidi ya ugonjwa wa saratani. Mbili, husaidia katika mmeng'enyo wa chakula. Mchaichai hurahisisha utaratibu wa mmeng'enyo wa chakula na pia utibu magonjwa ya kuwala na maumivu ya tumbo ikiwemo kujaa gesi. Vile vile hurahisisha utaratibu wa kuondoa uchafu mwilini katika matibabu. Unatibu magonjwa mengi ikiwemo kushusha joto hasa kwa wagonjwa wanaosumbuliwa na malaria kali. Tatu, kusafisha figo na mkojo. Mchaichai pia una kazi ya kusafisha figo ambayo kazi yake kubwa ni kusafisha damu mwilini, kuondoa mafuta mabaya mwilini ambayo mengi yanatengenezwa na kemikali viwandani na hivyo mwili kushindwa kuziondoa na baadaye kusababisha magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani. Figo inapokuwa safi na imara, hata kazi nyingine kama kusafisha mkojo zinafanyika kirahisi, kwani mkojo unapozidi kuwa mchafu mtu anajikuta akivimba mwili na wakati mwingine kufikia hata hatua ya kupoteza maisha. Nne, maumivu wakati wa hedhi. Mchaichai pia huwasaidia kina mama ambao wanaumwa na tumbo kipindi cha hedhi, ambao wengi wao huchukulia kama chango. Unapokunywa mchaichai unaweza kusafisha mirija ya uzazi na hivyo kuwezesha damu kupita kwa urahisi. Tano, majipu na mchafuko wa damu. Mchaichai una kazi ya kusafisha damu hasa kwa watu ambao wamekuwa na tabia ya kupata magonjwa ya ngozi kama mapele na kutoka majipu. Sita, kuzuia kuharisha. Mchaichai pia unaelezwa kuwa ni dawa ya kuzuia kuharisha ambapo una uwezo wa kupambana na mdudu aina ya protozoa anayesababisha ugonjwa huo. Saba, mama wajawazito. Endapo mjamzito atatumia majani ya mmea huu kwa muda mrefu, ataweza kujiepusha kujifungua kwa njia ya upasuaji, kwani husaidia katika kulegeza nyonga ambazo hubana katika kipindi cha ujauzito na kufanya njia kuwa ndogo kuwezesha mtoto kupita. Nane, wenye vidonda vya tumbo. Kwa wagonjwa wanaosumbuliwa hasa na vidonda vya tumbo, mchaichai husaidia kuondoa gesi ambazo wapata mara kwa mara. Tisa, huongeza CD4. Kwa wagonjwa wa ukimwi, mchaichai unaelezwa kuwa huongeza CD4 na inashauriwa kuwa ni vyema mgonjwa wa aina hiyo akapendelea kutumia zaidi mchaichai kuliko majani ya chai. 10. Tiba ya kisukari. Virutubisho kwenye mchaichai huweka sawa kiwango cha insulini mwilini. Hivyo kwa wagonjwa wa kisukari ambao kiwango chao cha insulini ni kidogo, wanapotumia mchaichai wanapata faida kubwa kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Utibu vidonda vya tumbo. Chanzo kikuu cha vidonda vya tumbo ni bakteria wanaofahamika kama Helicobacter pylori. Virutubisho katika mchaichai vina uwezo mkubwa wa kudhibiti bakteria hao hatari na hivyo kutibu ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Jinsi ya kutumia. Majani ya mchaichai huchemshwa katika maji, kisha maji hayo kiasi cha kikombe kimoja cha chai yatiwe ndani ya unga wa tangawizi kiasi cha vijiko viwili vidogo. Kunywa maji hayo kiasi cha kikombe kimoja asubuhi kabla ya kula kitu chochote na jioni kabla ya kula chakula cha jioni. Pia unaweza kuchemsha majani ya mchaichai kwa maji kiasi cha nusu lita. Mgonjwa hanywe maji hayo kiasi cha kikombe kimoja asubuhi na usiku kabla ya kulala.
Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia unaweza kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.